Dimbani Benjamin Mkapa hii leo, ambapo kwa hapa Tanzania mchezo mmoja Young Africans dhidi ya Al Ahly. Saa 1 kamili ni mchezo mwingine mgumu na mkubwa tutakwenda kushuhudia katika dimba la Benjamin Mkapa. Lakini kule Botswana Simba Sports Club ugenini dhidi ya Jwaneng Galaxy. Nimefika hapa na kutana na Baba Labiat, wanamuita shetani wa Yanga. Yeye amekwisha tokea hapa kuja kushuhudia mchezo wao kati yao dhidi ya Al Ahly saa 1 kamili. Sasa ni mapema kweli kweli, na amekuja na vitu vyake vile vya mikogo. Naitwa Jado, picha nakupa Bruno Kalolela. Baba Labiat.
Naam, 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 Baba Labiat tani la Yanga. Leo ni siku ya furaha ya wananchi. Leo bingwa wa Afrika Ahly leo anakufa, anashushwa cheo na da Yanga Afrika, timu ya injinia, timu kubwa, timu hatari inayofurahisha wananchi. Haya ni matunda. Hapa kuna machenza, kuna malimau, kuna nanasi, na imaanisha vyote vina njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya Yanga, da Yanga Afrika. Hizi ni
Matunda yote ni Yanga Afrika.
vyote vina njano, di rangi ambayo iko peponi, rangi ya dimu. Unajua vimweka vimweka vya mipira, watu kama sisi tunafurahisha nje ya uwanja. Watu wa Yanga wanataka waburudike bana nje ya uwanja. Sisi ndio wachezaji namba 13 go.
Namba 13 tena. 12 bwana.
Namba 12 si ndio 13, 14, 20.
Ah, unajumlisha tu.
Ndio najumulisha. Bwana, hii Yanga raha ndugu yangu. Kuna vimbwa iko unaona nini? Haya ni matunda nimegharamia karibia 13,000 bwana. Hii
Bwana yeye.
jezi ya Yanga ina rangi gani? Si njano, ambayo njano iko kwenye jezi ya watu wote wanaovaa jezi ya Yanga mapepo yote yanatoka mwilini.
Okay.
Hey, jezi ya Yanga adimu bwana, rangi. Tunakuja kwenye point.
Sasa Baba Labiat, kwa nini umeamua kuja hivi leo na vitumbua juu?
Hapa kitumbua kuna chama, kuna Onana ndio vitumbua. Hey, cheza Simba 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 kuna nini? Si ni vitumbua tu ndio maana amekuja kugaragaza hapa. Simba vitumbua, si kitumbua si chapa. Huyu ni chama huyu, mumulike vizuri. Kuna rangi nyekundu. Chama ni kitumbua. Hey.
Alafu na hivi vingine?
Hivi vingine inamaanisha kwamba ni njano. Sasa nataka niongee ukweli. Mwarabu anakufa. Asante sana. Sasa hivi injinia ni rais wa mipira Afrika nzima kachaguliwa. Huyo injinia. Mwenyezi Mungu, kama injinia siku zake za kufa ziko karibu. Nilikuwa naomba nife mimi, injinia baki. Huo ni msemo wangu. Tunafurahi jameni wana Yanga ya Arabi, asante.
Anawapa raha.
Yanga inatupa raha na leo tunafurahi. Watu andaeni hela mapema weke kwenye mfuko wana Yanga. Saa 4 usiku mnywe pombe mlewe. Leo tunafunga vyovyote vile. Tumechinja Zanzibar ng'ombe, watu wametafuna nyama, mbuzi, tumeomba dua. Audhu billahi minashaitani rajim, tukamlani kwanza Ahly ashindwe katika jina la Yesu, tukamlani Ahly ikachinjwa, watu kala nyama kwa ajili ya da Yanga Afrika. Inafunga vyovyote vile, vyovyote vile Mwarabu anakufa.
Unajua ndo bingwa namba 1 Afrika na ameshuka juzi hapa na mapipa yake nini, yani amekuja kamili gado. Unajiaminisha nini wewe kwa Al Ahly?
Yanga ili ije iwe mbaya, labda injinia adondoke atoke pale. Injinia akikaa Yanga pale kileleni, timu yoyote duniani unaoijua, yoyote iwe Real Madrid, Manchester, inakufa. Huyu bingwa wa Afrika ni bingwa sawa, lakini so dunia sasa hivi. Dunia sasa hivi inatisha. Mkubwa anaweza akawa mkubwa na mdogo akawa mkubwa. Sasa hivi da Yanga Afrika tuna malengo ya kuipeleka juu. Yaani utavyokuwa unaongelea Real Madrid, Arsenal ndio utakuwa unaongelea nani? Yanga. Sasa leo anashuka. Na ukimfunga Ahly unapanda cheo. Sikasuru kwao kwenye ligi. Sikaja akapigwa na Mamelodi Sundowns, kajeruhiwa. Simba sikamtoa kwa kanuni. Sasa mimi nambutua goli 3.
Ah, kwa hiyo Simba yeye kumtia goli 3 zile ikawa 3-3 aggregate, wewe unakuja unaongeza kabisa.
Namfumua.
Al Ahly.
Naongea ukweli.
Al Ahly.
Nitoe hadi.
Atoa.
Nitoe hadi.
Wananchi wanakusikiliza.
Wallahi wa billahi ni mimi kama mimi sio Baba Rabiat. Leo Ahly akinifunga, ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote wana Simba pote mtaponiona. Kata kiungo chochote mnachokijua kwenye mwili wangu kikate.
Kama ulivyokata machungwa na ndizi.
Narudia tena, Ahly akinifunga hapa kwa Mkapa, naomba washabiki wa Simba popote mtaponiona, nikateni kiungo chochote mtachokiona. Nina uhakika na serikali isingilie, na mama yangu asingilie, na ndugu zangu wasingilie, na Mwenyezi Mungu atokata kiungo asiwape dhambi. Nina uhakika na asilimia Yanga ninafunga. Nina uhakika hii Yanga inatupa raha. Yanga raha, angalia kibaba kama mimi na miaka 70 sasa hivi. Lakini kwa ajili ya da Yanga Afrika nafurahisha bwana, sio mpaka uvae jezi.
Kuna jezi mpya sijakuona nayo.
Jezi nazo.
Lakini jezi uliziona?
Bado naimaanisha kwamba watu wajue mpaka matunda ni Yanga.
Lakini jezi uliziona zile.
Sasa wewe unajua Hii jezi unajua manake? Hii jezi mpaka Jay-Z kaivaa, Rihanna kaivaa.
Jezi ya Yanga.
Jay-Z kaimba nyimbo moja na chana hicho na mahata kavaa muona Rihanna. Rihanna nene kaimba nyimbo moja anasema ule hai we are kavaa jezi ya Yanga.
Hiyo nyimbo ya Rihanna hiyo.
Ya Rihanna mpya.
Bwana.
Alafu Timberlake mahoni wa yuhali kioti mayanga yani yanga nganga yanga raha.
Kaimbwaje?
Nikwambia kitu. Kuna mtu anamjua Lady Gaga. Lady Gaga kaimba nyimbo mane hambolela nini mbaga gaga loma loma gaga kavaa jezi ya Yanga. Sasa unapovaa jezi ya Yanga hata askari akukamati usiku na kuogopa. Jezi ya Yanga kwanza ukibusu tawi la Yanga unatoka nuksi mwilini. Jezi ya Simba inaingiza nuksi mwilini.
Okay.
Huyu injinia akosei, JSM akosei. Yanga ili feli inabidi injinia atoke pale. Na injinia kumpigia kura ilikuwa ni sababu kateuliwa na Mungu. Wale viongozi nao wajua wale wa manabii sio akina Musa, sio akina nani. Wale ndio level za injinia. Wanaume wote duniani injinia ndo anakili kuliko wote.
Oh.
Hadi babangu.
Tuje hapa. Hadi babako.
Naongea hivi, hiyo ndizo itaokotwa. Subiri itaokotwa.
Ndizi imeanguka.
Itaokotwa.
Itaokotwa.
Wanaume wote duniani hakuna mwenye akili kama injinia.
Sawa. Umesema leo wewe unashinda hapa. Mtani wako yupo Botswana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Vipi wewe unampa nafasi ya kushinda?
Tatizo Simba ni kubwa. Sawa na Mr. Nice. Mr. Nice si ni mkubwa, lakini kuimbaji wa sasa hivi Simba ni kubwa jina, lakini wachezaji wamezeeka. Saido kazeeka, Chama kazeeka. Simba kufungwa ni haki yake kwa kuwa ni wazee. Kama kaja hapa kasuru, sasa kura atamfunga. Watu wamejiandaa, wanajua vijiko viko wapi, kila kitu kiko wapi. Simba nafungwa, ndugu waandishi wa habari, washabiki wa Simba, nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema. Saa 2 usiku mfute machozi, mnakufa. Emediali mimi kila siku namwambia. Emediali nakwambieni ukweli, washabiki wa Simba naambieni ukweli. Kila mtu hapa anaijua meli ya Titanic. Meli ya Titanic kipindi nataka kuzama, kuna watumbuizaji walikuwa wanatumbuiza kuwabembeleza marehemu watarajiwa, ili marehemu watarajiwa wasiogope kufa. Kwa hiyo Emediali anakaa kwenye vyombo kuwabembeleza marehemu watarajiwa watu wa Simba ili wasiumie. Yang Simba nzuri inabareke. Uongo, Simba mbovu. Ni bora Emediali aseme hivi, Simba yetu sasa hivi kwa miaka 3 4 5 tuvumiliane kufungwana, tutafungwa, tunaitengeneza Simba. Hapo ndo atakuwa kwenye haki.
Ah, maana yake bado ndo anaongea ukweli.
Ukweli sasa hivi sasa na meli ya Titanic watu wanakufa kabisa, watu wanaona kufa kile yale watumbuizaji tunaona ndio Emediali anachokifanya, anatumbuiza kuwabembeleza washabiki wa Simba. Washabiki wa Simba ni bora kwa sasa hivi wanunue CD za Kirikuu, wachukue bando waweke kwenye simu, waangalie vichekesho marehemu Jema Juto, Mr Bean, wakafurahi, wakamsikiliza Diamond Platnumz nyimbo zake wafurahi. So unajua Diamond anavyoimba. Usuwe na kawa cha wote, msatizo kwetu mbangana, nasema bakala, wakafurahia huko. Kwa sasa hivi Simba siwekeze nyoyo, watakufa. Watu wote sisi da Yanga Afrika. Sasa hivi tu tunafurahi.
Mwache nyinyi.
Tuko safi, unaona jitu kama libaba kama mimi nafurahisha watu kwenye mitandao wanafurahi. Ndio Yanga.
Basi mimi nikuache ukatizame boli bwana. Saa moja?
Asante sana. Tunamfumua huyo hali anakufa.
Haijali hata kama ni usiku.
Yaani atatucheza saa 8 usiku huyu beberu. Yaani hao Waarabu kazi yao ni kuombea watu dua, kuwatoa mapepo, sio kwenye mpira. Kwenye mpira sisi Yanga tunaongoza. Na kama leo Yanga nikifungwa, narudia tena, washabiki wa Simba popote mtaponiona, nikateni kiungo chochote mtachokiona, na serikali haitaingilia na ndugu zangu hawataingilia. Wallahi wa billahi, namfunga Ahly.